Yes, yo, mambo vipi? Karibu sana Pazia TV. Special thanks kwa kwamba umezidi kutufuatilia, lakini kama umesha subscribe, wewe ni mtoto wa maana sana na tano za nguvu tunakurudishia wewe hapo. Leo tumetinga timu hadi sehemu huku panafahamika kama Mlimani Tower, maeneo ya Mlimani City huku. Kama unavyoona kuna baadhi ya nyumba za kupanga panga na nini, ni makazi ya watu by the way, na chotuleta hususan huku ni pamoja na kumtafuta ama kumfuata one of the best artist wa gospel anafahamika kama Walter Chilambo. Tunafahamu hapo nyuma alishinda Bongo Star Search. Baada ya kushinda Bongo Star Search mwaka 2016 hivi akakata shauri na kuamua kuokoka. Baada ya kuokoka, tumeona amefanya nyimbo nzuri sana na things are going kwake yeye vizuri kabisa, na kubwa kilichotuleta ni kuzungumzia EP yake inayofahamika kama I Am Blessed, one of the best EPs ambayo inafanya vizuri sasa. Tumeona humu ndani amemweka mtu kama Jux ambao kuna wimbo unaitwa Success. Wimbo umekuwa mzuri sana na umepokelewa vizuri sana, sio watu wa dini tu, bali hata watu ambao hawajaokoka wao wamepokea vizuri. Kubwa kuliko kinachozua maswali mengi sana ni kwa nini Jux ameamua kukaa kwenye wimbo wa gospel. Yeah. Walter na nini cha kuzungumzia? Karibu sana Pazia TV. Mimi naitwa MC Peter Sawe, nyuma kamera yuko Msomali Kid, mzee wa shots, and this is how we do it ladies and gents. Karibu sana. Yes bana, hapa ndo getini na hapa ndipo Walter Chilambo alipotuagizia tumkute. Kama unavyoona mazingira ni mazuri na mazingira yanavutia, kwa hiyo wewe baki na sisi, subscribe. Naitwa Peter Sawe. Let's go inside ladies and gents. Leo nimekutana na one of the best artist ambaye hivi kati na siku kadhaa hapa nyuma ametoa albamu yake ama extended playlist, right Mr. Walter? Yeah, inafahamika kama I Am Blessed, na humo ndani kuna wimbo ambao unaitwa Success amemshirikisha Jux, na pengine haya masuala waga yanazuaga mgogoro sana tukija kwenye masuala ya gospel na msanii wa gospel kumshirikisha msanii wa Bongo Flava kwenye nyimbo ya gospel. Tunaenda kujua mengi kuhusu albamu yake. Hivi kwa siku, ratiba yako ya usiku, una muda wa mazoezi?
Mazoezi ya nini?
Mazoezi ya viungo.
Kwa kweli inategemeana nimekurupuka vipi.
Okay.
Maana maisha yetu sometimes ni kukurupuka. Kwa kama nimekurupuka vizuri, basi ujue kabisa nitafanya mazoezi. Lakini kama nimelala late kwa sababu mimi ni producer na kesha studio sometimes usiku wa manane mpaka saa 10, saa 11 asubuhi. Kwa hapo ujue ukilala utastuka saa 6, saa 5. Ukishastuka hapo unachotaka ni kuoga, utatafuta chakula kwanza, ni ndio hatua ya kwanza, afu utaangalia siku inaendaje kwa sababu familia yote inakutazama.
Okay.
Ama otherwise labda kama nimeacha ratiba za budget ya siku usiku, lakini kama sijaacha nikakurupuka hapo ujue kabisa. Ya, kwa hiyo, lakini mazoezi ni ya muhimu, vipush up vya hapa na pale, yani vinasaidia sana.
Vitasaidia, vinaweka pia akili inakuwa active bila shaka.
Kabisa kabisa, unakuwa active.
Yeah, sasa tukufahamu leo kiundani zaidi Mr. Walter, tunafahamu it's the first time mimi na tunakutana pamoja na Pazia TV. Yeah, mimi nataka nimfahamu for the first time kupitia Pazia TV. Walter Chilambo ni nani? Ametokea wapi? Mazingira yake na nini? Amekulia wapi?
Kwanza Walter Chilambo mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu amenipa neema na kibali kufanya huduma yake. Si kitu rahisi sana kwa kijana, lakini mimi namshukuru Mungu na nafikiri ni wakati. So Walter Chilambo ni mtumishi wa Mungu, nina huduma ndani yangu ambayo ninaamini kabisa nimepewa na Mungu mwenyewe. Walter Chilambo ni tuseme ni, si nikwambieje, ni mume,
Okay.
mimi ni baba, pia hivyo ni producer. Watu wamezoea kuniita Walter Chilambo wakifikiria wengine ni nickname, lakini hilo ni jina langu kabisa kwenye ID. Kitambulisho cha taifa ni Walter Chilambo.
Walter Chilambo.
Yeah.
Wakati unakuwa ulishawahi kufikiria, wakati unakuwa mpaka hivi sasa, kabla ya hapo ulishawahi kufikiria kuja kuwa kwamba siku moja mimi nitakuja kuwa msanii, au ni ndoto ambayo ilikuja kukukuta tu ukubwani?
Kwa kweli nikisema nimezaliwa, nilikuwa mtoto nilikuwa naimba nitakuwa muongo. Lakini mzazi wangu aliniambia nilikuwa napenda sana muziki, sio kuimba. Nilikuwa napenda muziki. Yaani naweza nikapotea wakajua nimepotea kabisa. Lakini kumbe baadaye unaweza kukuta kumbe nimelala nyuma ya nyuma kulikuwa kuna makochi, afu labda kama hapa kuna radio, nyuma hapo nakuta pana radio, nita nimetulia pale nimelala kabisa. Kwa nasema nilikuwa napenda sana kusikiza muziki. Hata kama nilikuwa nalia, wakiniwekea muziki naweza nikatulia na nikapata usingizi.
Ukapata usingizi.
Yeah, so kuhusu na kwamba nilikuwa naimba tangu mtoto, nisiwadanganye watu kwa kweli. Mimi nimejitafuta baada ya kujitambua.
Okay. Ukiwa na umri gani?
Yes. Sikumbuki, lakini nakumbuka sekondari kwenye 2006 huko kama sikosei.
2006 mpaka 2009 huko naenda kumaliza form 4. Kama sikusei na ndo nilikuwa na rap pia. Mimi nilikuwa napenda kurap, nilikuwa napenda kuandika sana.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hapo ndo nilipoanza kujiona, lakini kuimba nilikuwa siwezi.
Ila kurap unaweza.
Kurap nilikuwa naweza. Kwa hiyo kuimba nikaja kujitafuta baadaye kuanzia mwaka 2010 na kuendelea.
Na ni mtu yeyote ambaye alikuelekeza ama ilikuja from nowhere ukajikuta unaanza kujifunza mwenyewe kuimba na nini?
Oh, kuna mtu aliwahi nielekeza, lakini sio kunielekeza kwa kunifundisha kwamba nitakiwa anze kuimba, no. Kwamba bwana unaonekana una sauti fulani, ukiimba unaweza ukajikuta umena, alikuwa ni producer, unaweza ukajikuta ukikaza hapo mwisho wa siku utapata kitu. Nakumbuka siku ya kwanza mimi kwenda studio kurekodi, wakati ndio wimbo wangu wa kwanza kwa kuandika sasa kwa kuimba, alinipeleka babangu mdogo anaitwa Abiudi Mishori, kama mnamfahamu.
Yeah, namfahamu.
Mchungaji Abiudi Mishori alinipeleka kwa producer anaitwa Fred Kameta, kipindi hicho Mbeya Records, siku nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio kwa for the first time mimi kuingia studio kurekodi kwa kuimba.
Okay. Kwa hiyo ulivyofika form 4 shule ukaweka pembeni sasa kidogo tukaanza kublaze na masuala ya muziki.
Baadaye after hapo kufeli feli nini, unajua ile kujitafuta. So unaona kumuonea huruma mama tena maisha tena, tunajua tunatoka kwenye familia ambazo sio kwamba zilikuwa bora sana, lakini kwa kuna unafuu wa maisha. So kama mtoto wa kiume niko peke yangu, kwa nikaona hizi kumsumbua mama tena hivi, ngoja nikapambana. So unajua kuna muona mwanamke anapambana.
Okay.
Sio watoto wa kiume always tunakuwa tunaona ni hii inakuwaje hii. Ya hapo sasa ndio nilipoanza kujitafuta na kutoka Mbeya sasa na kuja Dar es Salaam sasa kuja kutafuta maisha rasmi.
Na ulishawahi jutia kufeli form 4 kama uliona umepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha?
Mimi naamini kila kitu kinatokea kwa kusudi la Mungu. Siwezi kujutia kitu fulani. Japo kwa wakati huo ambapo nipo kwenye red line nakuwa kabisa naona hivi nimefeli hapa inakuwaje? Yani mwisho wa siku inakuwa vipi? Kwa hiyo ukishafeli automatically tu akili yako haiwezi kuwa sawa. Lakini hatupaswi kulaumu kwa sababu kila kitu kinajitokeza kwa sababu. Yani Mungu anafanya kila kitu kinachotokea kina sababu yake. So labda ningefaulu kule nisingekuwa Walter Chilambo sasa hivi ambaye mnanifahamu.
Okay.
Sababu ningefaulu ningeenda shule, ningeenda chuo, muziki
Ungekuta daktari mmoja huko.
ningekuwa ni askari fulani hiyo nimetulia. Mjeshi fulani nimepoa. So kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio anasema maybe ningefaulu nisingekuwa Walter Chilambo wa sasa hivi.
Okay.
Ningekomaa na shule sababu ningeendelea na kuendelea, ningeenda chuo, yani huku ningekuja ningefanya tu yani edition tu.
Passion.
Yani tu ninge huko yani nisingefikiria sana, lakini ilitokea iwe hivyo ili Mungu anitengenezee maisha ya njia hii. Kama nitaka kurudi shule sasa ni mimi mwenyewe tu.
Okay, right. Umesema sasa hivi wewe ni baba bana. Kwanza hongera sana kwa hilo.
Baba vipi umetafsiri?
Umeniambia ni baba nikajua babu na mtoto bana.
Baba mimi nalea watu wengi sana. Unajua baba sio lazima uwe na mtoto.
Okay.
Yaani ukishakuwa tu ni mimi nipo kwenye ndoa, ndoa nimeweka kauli ya kwamba mimi ni baba.
Okay.
Na ukishakuwa kwenye ndoa kuna watu unaishi nao. Tuna watu wengi tunaishi nao. So tuna familia ziko nyuma yetu. Kwa na mimi ni mtoto wa kiume peke yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku naona ndo majukumu ya ubaba na mimi yananikaribia. So Mungu akileta neema ya ubarikio wa uzao, basi pia nitakuwa baba vizuri zaidi. Kwa hiyo yeah.
Okay, hongera sana Walter, watu wengi tulikufahamu kupitia Bongo Star Search mpaka sasa takriban miaka mingi sana nyuma, na pengine wapo vijana wengi ambao walishawahi kupita pale na hawajafikia hatua kubwa ambayo wewe umeifikia. First of all nikupe hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Yeah, lakini kwenye interview ya Madam Rita aliulizwa na Salama bila shaka, akaambiwa ataje watu wao bora ama wanamuziki bora ama washindani bora ambao walishinda na wakaweza kufanya mafanikio makubwa sana na mpaka sasa alipofikia, lakini ulitajwa wewe. Wewe ulijisikiaje?
Kuna kafuraha fulani, kuna kale ka feeling unashindwa kukaelezea, unajua.
Ni Chief Judge,
Chifu alafu yeye ndo yani ndo kila kitu pale. Kwa hiyo kuna namna unaona okay, kwa hiyo ina maana mwaka wa kwanza mpaka wa 10 na huku unaona ina maana huyu mimi bado ni am the best kwake. Kwa hiyo kuna baraka fulani hapo naiona, sijui nini anaangalia, lakini mimi namshukuru Mungu. Vitu vingine usitamani wakwambie watu kila kitu ambacho wao wanakiona. Vingine Mungu akikufunulia maybe tutajiinua. Kwa sometimes unyenyekevu ni kitu kizuri sana. Unanyenyekea hata mtu akusema wewe mbona wewe the best, kwa hiyo unamwambia asante. Kwa sababu hiyo hali ikikuingia ndani unaweza ukaanza kuwadharau watu, unaweza ukaanza kujiona wewe ndo wewe. Kwa hiyo sometimes sitamanigi sana kujua kitu gani Mungu amehifadhi kwangu. Vile vitu ambavyo anataka watu wakapokee ndio hicho ambacho mimi nakiona. Kwa hiyo sijui mimi nina kitu gani ambacho yeye aliona kwangu ni the best. Lakini namshukuru Mungu kama ameona the best, bas I am the best. Yeah.
ulishauriwa kwenda kushiriki?
Hiyo nilivutwa sana kaka, nisikwambie tu uongo. Mimi nilishauriwa kwa sababu nilikuwa siipendi kwanza, kwa sababu nilikuwa naona ni watu ambao wanatafuta tu washindi wao, wanakubaliana
Maneno ya mtaani sasa yale.
kwamba bana maneno ya mtaani bana, watu wanapeana tu. Mtu mwenyewe aliyeshinda labda unakuta ni yani hata huyu ameshinda hata deserve kabisa kushinda. Wanamuonea labda tu huruma, labda maisha ya kwao, kwamba bana tumpe tu ushindi. Unajua zile skendo za mitaani ni nyingi, mara hawapewi hela. So nikaona sasa mimi nikienda kushiriki tena hapa itakuwa sidhani. Kwa hiyo sikuwa napenda kiukweli. Kwa hiyo akaja jamaa wangu mmoja ni Toboni Man B. Kwa hiyo huyo ndo mtu ambaye sababu mimi naenda kuchukulia fomu, unatupigia kelele ghetto, una rap, una copy nyimbo za Westlife, sijui NSync, sijui kitu gani B2K. Lakini wewe hauendi na mashindano yamekuja. Hata mama yangu mzazi ananiambia, sasa umeenda da kutafuta maisha. Milioni 50 hiyo.
Pambana.
Nenda sasa kashiriki, wewe huwezi jua. Mama, milioni 50 wako unavyonitazama, unaona yaani unaona kabisa yani mimi kwa uimbaji wangu nitapata.
Do you think I deserve milioni 50 kweli?
Kuna mijitu inaenda pale inapiga na gitaa na vocal. Ogopa sana mtu anayepiga gitaa. Anapiga gitaa afu anaimba vibaya, unaona hey! Yaani wewe ana deserve, ana kila sifa. Unajua zile.
Yeah.
Wewe unaenda pale hata gitaa hujui kushika. So sijui Mungu akipanga bana, kila kitu kinawezekana.
Hongera sana, tumeona sasa hivi sasa umetoka huko na mafanikio sasa hivi uliyopata ni makubwa mno. Ya, tumeona sasa hivi umetoa extended playlist sasa hizi mnaita. Inaitwa I Am Blessed. Hongera sana, naona branding ni kubwa hadi t-shirt.
Yeah, brand bango ni kubwa wanasema.
Bango limewasha taa.
Yaani hili bango limewasha taa na watu wanaona kabisa mbele giza limeondoka.
Okay.
So I'm Blessed DP ni niliplan kutoa mwaka huu, na mwaka jana nilitoa Ushuhuda album mwezi wa 5, na mwezi wa 5 mwaka huu pia ndo nimetoa extended playlist ambayo unaona inafanya vizuri sana na watu wameipokea kwa ukubwa kwa kweli.
Yeah.
Yaani nafikiri unaona imepokelewa kwa ukubwa sana. Hata mwenyewe imeni surprise, yani hizo numbers hapo. Namshukuru Mungu, kusudi langu mimi ni kubwa, ni watu waokoke tu, wampokee Yesu Kristo, watu wamjue Mungu, tumpe Mungu maisha yetu. Hilo ndo kusudi langu kubwa. Mambo mengine ni ya ziada tu, sisi ni wanadamu, lakini kama Mungu ametupa huduma, mimi nafanya kadiri ya uwezo wangu kuwabariki watu.
Na tumeona humu ndani kitu ambacho ukipitia hata baadhi ya comments na nini, ni watu wengi sana wanaijadili wewe kumshirikisha Jux, lakini tunaona wewe sio wa kwanza. Kuna kina Paul Clement walikuwa wanafanyaga hizi covers za nyimbo za kwenye tamthilia, lakini pia kuna wimbo unafahamika kama Tajiri Yangu pia hapo ameshirikisha Fid Q bila shaka. Hizi comments kwako wewe unazipokeaje kwamba umemshirikisha Jux, Jux anaimbia sijui warembo sijui na nini, unakuja kumshirikisha nyimbo za dini? Wewe unazichukuliaje? Zinakuvunja moyo?
Na unaweza kukuta katika wao wote wanaoongea hawajampokea Yesu Kristo.
Okay.
Katika watu wote ambaye mtu unaweza kukuta anaye comment ni mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo. Na kama mtu amempokea Yesu na akacomment, hasomi Biblia vizuri na kuielewa. Yesu alikuja kwa sababu ya watu wenye dhambi. Yesu alikaa na watu ambao alikuwa anawaletea habari njema. Mungu alituletea habari njema. Habari njema hakuwaletea tu wale watu wa makanisani ambao wanamjua, ambao wanasoma neno lake, wanatii sheria, unajua zile. Hakuwaletea hao watu. Aliwaletea makahaba, ndio maana alikaa na makahaba, walikaa na watu ambao hawaeleweki, unajua zile, kwa sababu wale ndo exactly tunatakiwa tuwafikishie ujumbe.
Yes. Ujumbe.
Nilifikiri watu wangenipongeza kwamba umemtoa Bwana Juma
Juma Jux.
akaimba Injili na wimbo ukakaa kwenye YouTube channel ya mtumishi wa Mungu, na yule mtu akakubali kuimba kwa na video, kuimba kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu waokolewe, kwa chochote kile ambacho tumekiimba.
All the time. Kushoot na kuvideo.
Nilifikiria wangenipa pongezi kwamba da I say kitu nilichokifanya ni cha ndio Injili. Ambaye ana comment kwamba yani amefanyaje na mtu wa Bongo Flava. Pia naweza nikamuuliza, yule mtu hafai kumtumikia Mungu? Yule mtu hana Mungu?
Okay.
Ameumbwa na nani? Yuko duniani hapa, yeye ni mtoto wa shetani? Kila mtu ni mtoto wa Mungu. Na kama unaweza kukuta mtu anaye comment pia, huyu anayemuona huyo unafanya na Bongo Flava, unaweza kukuta Mungu ndo anawabariki hao, wanakuwa na maisha mazuri, Mungu amewabariki kuliko hata huyo aliye comment. Unaweza kukuta aliye comment hamjui Mungu, haendi ibadani.
Okay, sahi.
Yeye ni akikaa na comment tu makosa tu. Nyimbo pia anaipenda, sio kama asikilize, anasikiliza. Umemjuaje huyo Jux kama umfuatilii, kama wewe ni mtumishi wa Mungu? Kwa wao pia wanasikiliza. Kwa mimi nilifanya kwa ajili ya target ya watu fulani, na pia huwezi kumfurahisha kila mtu, yani hatupo kwa sababu ya kumfurahisha kila mtu. Yesu alikuja duniani na binadamu hawa waliokuja kuonea huruma na awaokoe, walimpiga msalabani na akafa pale kwa ajili ya sisi wenyewe wenye dhambi. Kwa hiyo sihitaji watu wote wapokee mawazo yangu. Mimi namsikiliza Mungu na kile ambacho ananiongoza.
Yaani Mungu akiniongoza fanya hiki kwa ajili ya watu wangu nipate watu fulani, nitafanya exactly Mungu alichoniambia. Na hiki kitu mimi nilimuomba Mungu na kimenipa matokeo mazuri. Na ndio maana wimbo unafanya vizuri.
Okay, na tumeona imeenda, wanasemaga imeenda hiyo bana. Tumeona challenges zimekuwa ni nyingi huko TikToks na nini, na labda haijaku emphasize labda umuingize tena Jux kwenye project yako nyingine kutokana na mapokeo yalivyokuwa makubwa na watumishi wa Mungu wanazidi kuokolewa.
Hapana, natamani ingekuwa hivyo, lakini labda kama yeye ataamua, lakini mimi mpango wa Mungu naona ilikuwa ni hivi tu. Yaani mimi hapo nimeridhika kwa sababu nilichokuwa nakitaka nimekipata.
Okay.
Kwa hiyo nitaangalia sehemu zingine kama ni nchi za watu wengine watumishi wa Mungu wakubwa, kama ni hapa hapa ndani ama ni Kenya, Uganda hapo, ama ni Rwanda, Kongo, Burundi, nitaangalia hapo nani naweza nikaja naye. Inawezekana nikaja na mtu pia hapa hapa nyumbani pia na tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ni mtu pia ni mtu wa kuselect sana. Huwa naangalia kile ambacho naona ni sahihi kukifanya na sijawahi kubahatisha, ni lazima kitu kitaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo Mungu akiruhusu kwa mtu mwingine basi itakuwa hivyo, lakini asiporuhusu wataendelea kunisikia wote. Watanisikia vile vile. Mimi ni mtu ambaye napigaga tu kazi.
Okay.
Mimi napigaga tu kazi basi.
Okay, sasa in case ikitokea umealikwa church na wimbo wako wa Success inabidi uperform, Jux itakuwaje sasa hapa?
Sasa hapo inategemeana na yeye mwenyewe nafasi yake.
Okay.
Ya, kwa sababu inawezekana naye akawa ana sheria zake, unajua eh. Yeye ni dini nyingine na mimi natamani pia hata okoke, natamani ampokee Yesu, ndio maana tunahubiriana hata kupitia hivi hivi ndio tunahubiriana hivyo. Kuna siku hapa akamrudia Mungu, utasema chanzo utakikuta wapi?
Sikoota sasa.
Watamsearch wote, yes, kama da huyu jamaa bana akampokea Mungu bwana, unaelewa eh? Kwa hiyo chanzo watatafuta nani alianza. Kwa hiyo kuna kitu mimi nimeweka, mimi nimepanda kitu kwake.
Okay.
Mimi namwachia mambo mengine ni Mungu mwenyewe. So kuhusiana kama nimealikwa sehemu nataka Success iimbe, naweza nikaperform mwenyewe. Naweza nikaperform kama hawezi kuja, nitaperform tu. Kwa sababu nimeuandika pia wimbo mwenyewe, kwa hiyo nina uwezo wa kuperform vizuri tu. Yeah.
Wimbo mwanzo mwisho mpaka zile verses za Jux na nini. Kwa hiyo alikuja akapita tu.
Mzee, mimi tulikuwa pamoja naye alikuwa anatoa. Yule naye ni mwandishi mzuri. By the way, nyimbo ni tulikuwa tunashirikiana.
Okay.
Kwa mfano, verse yake nimeandika mimi kwa ukubwa, verse yangu kaandika yeye kwa sehemu kubwa.
Wow.
Sijui umeona, kwa sababu tulikuwa wote studio.
Nice.
Kwa verse yake nimeandika melody kila kitu mpaka mwisho. Verse yangu yeye ndo alianza, wote kwa nini wewe usiimbe hiki? Maneno fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nayaboresha tu. Unajua yeye sio, yeye hayupo huu upande sana. Kwa hiyo mimi naweza hilo neno sasa la Kibongo Flava kaka.
Hebu
Huko sio kwangu, mimi naliswitch naliweka vizuri. Kwa hiyo huku ameandika yeye sana kwenye verse yangu, kwenye verse yake nimeandika mimi sana. Yeah.
Yeah, hapo nimekuelewa. Na nimekuingiza kwenye swala la performance sababu tunaona saizi mziki watu wengi sasa hivi wanaimba live music. Saizi kuna live concert. Msanii akitoa wimbo anatoa live recording, hatoi wimbo mmoja mmoja kama EPs hizi na nini. Watu wengi sasa hivi. Wewe kwa kweli haikusumbui au haikuhamasishi na ipo siku uje utoe live recording labda EP ambayo ina nyimbo zote za kuwa zimerekodiwa live?
Ninatamani lakini sidhani kama natakiwa kufuata mkumbo. Yaani sidhani kwamba kwa sababu wengine wanafanya hicho kitu na mimi ndo nifanye hivyo. Hapana. Wao wakati wa Mungu umefika na wanaona hiyo ni sahihi, it's okay. Na mimi pia napenda sana muziki ya live. Kwa sababu kumbuka mimi kwenye mashindano nilikuwa tunaimba live. Tulikuwa tuna perform, yani si mpaka tunashinda, tulikuwa tuna perform live.
Okay. Ya BSS pale ni sahihi kabisa.
Kwa mimi ni mwimbaji performance mzuri sana, yani mimi ni performer mzuri sana wa live.
Okay.
Na energy nzuri tu, lakini na ninauweza huo muziki.
Vizuri sana.
Perfect kabisa.
Okay.
Lakini wakati wa Mungu ukifika na mimi pia nitafanya. Yaani mimi sifanyi kwa sababu fulani anafanya, Poa anafanya, akina Joel anafanya, sijui gospel nani wana gospel nini, sijui Agape wanafanya, Neema sijui nini wanafanya.
Agape Gospel. Neema Gospel.
No. Mungu amewabariki kwa huo wakati, wanafanya na wanafanya vizuri. Na tuna enjoy nyimbo zao, zina bang, zinasikika vizuri. Unaelewa? Yaani ni safi, mwenyewe nazisikiliza kwenye gari ninazo. Unaelewa?
Safi kabisa.
Lakini mimi nimejichagulia njia hii sababu wote pia hatuwezi kufanya muziki aina hiyo pia.
Sahihi kabisa.
Kuna watu pia wanahitaji huku mitaani. Tunaelewa, kuna watu tunawataka mitaani.
Okay.
Kwa hiyo ikifika wakati wa mimi kufanya hivyo nitaachia nyimbo nyingi sana. Mimi nina nyimbo za worship mzee ndani, siku nitakapoanza kuziachia utanielewa.
Ni hatari.
Lakini saizi tumwachie Mungu, kila kitu kina wakati wake.
Okay. Sawa sawa. Na Apart from umeniambia wewe na Jux mlikuwa mnakaa mnaandika nyimbo pamoja, apart from kazi nyinyi ni washikaji?
Sana, zaidi ya miaka 10.
Okay.
Sisi ni marafiki sana. Kumbuka nyimbo zake za kwanza pia nilikuwa nashiriki sana kwenye uandishi.
Kama
Nyingi ziko in case you don't know. Nyimbo zaidi ya 10 huko kwenda mbele. Nazo nyimbo nyingi sana za Juma nimezifanya. Kwa hiyo ni nyingi tulikuwa tunashirikiana kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa muda mrefu, tunatembeleana, nakuja nyumbani kwangu, naenda nyumbani kwake, akiumwa, kwa kuna misiba, tuko karibu sana. Yaani ni muda wote sisi tunawasiliana, tuko karibu sana. Hata hii kazi tumeifanya success, tumefanya kwa sababu sisi ni marafiki sana pia. Kwa hiyo kuna vitu vingine lakini ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa ni kasheshe. Lakini kumbuka ana usimamizi, ana watu, kwa hiyo ujue kabisa mipunga imecheza ya kutosha.
Okay, na pengine hii ndio project yako kubwa ambayo inaweza ikawa imekula hela nyingi kuliko project zote.
Nafikiri katika sadaka ambayo nimeamua kumshukuru Mungu nifanye kwa ukubwa. Tumeshoot video 4 days ndani ya siku 10.
Okay.
Nikimaanisha kuna siku tulikuwa tunaziruka hapo, tulikuwa tunaandaa location, tunaenda wapi kutafuta, tunaandaa vitu pange. Yaani mabajeti yamekuwa mengi, yani nafikiri ukitazama video kama mtu unayejua mambo ya video, ukiuangalia ule wimbo, nafikiri utanielewa.
Okay. Okay, na video ime video pamoja tujumlisha sasa kiujumla video plus project kiujumla inaweza kamizidi milioni 100 au milioni ngapi?
Nafikiri utanielewa. Personal assistant wangu yuko hapa. Ndugu yangu, eti itakuwa imefika shilingi ngapi ile? Zaidi ya
15.
Ilianza ilikaribia hapo. Ilikuwa kasoro kama sikusei.
15 millions.
Ilikaribia hiyo, ilikaribia bro. Maana wife ndo alikuwa anaandika hizo budget. Kwa kila kitu kinachotoka mpaka kuna muda ananiambia oya, mbona kama tunakwangua sasa account.
Acha. Bora tunamaliza zote sasa.
Tunakwangua account. Kumbuka kuna wakina Sutibega humu ndani sijui nini.
Wamehusika mzee.
Wakina Malipula humo, watu kibao, kuna watu wale walikuwa watu wengi. Unajua kuna watu timu ilikuwepo pale.
Okay.
Wamevalishwa wale ujue. Na sio kuvalishwa. Wamelipwa wale watu wako pale. Kuna makosta hizo siku zote, kuna kusafiri kwenda huko mkoani, kwenda amini huko mbali sana kwenda kushuti.
Okay.
Vyakula ndo usiseme, mnapokuwa watu wengi zaidi ya 50, vyakula blaza, usipime. Equipment tumetumia cameras kubwa sana, lighting huwa zina cost sana, gharama ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna kodi hizo siku zote, ni kila unapotaka kufanya una kodi tena. Kwa hiyo imetucost sana.
Yeah. So 15 millions kama unaitoa kama kumshukuru Mungu. Sasa wengi wanauliza kwamba hawa gospel artists sasa hawanaishije? Imagine umetoa kama milioni 15 tu umepeleka, then hii hela unairudishaje? Unategemea kwamba baada ya kurelease videos na EPs na nini hela itarudi, au kuna namna nyingine ambayo wasanii wa gospel huwa mnafanya ili kuishi?
Oh, kanisani kwetu tunasemaga wakati wa kubarikiwa ndo wakati wa kutoa. Wakati wa kutoa ndo wakati wa kubarikiwa. Kwa hiyo sometimes huku kwenye injili watu wanaogopa sana kuinvest.
Sababu hawajui vinarudije.
Unaelewa? Ehe, na ni kweli hawajui vinarudije. Sasa mimi nimetoka huko, ujue nimeshazoea hizi mishe, nimeshazoea. Alafu mimi sitegemei sana mziki. Japo 100% zangu nyingi ziko kwenye mziki, lakini lazima pia uwe na vitu fulani fulani, si unajua eh? Mimi unioni kwenye event, sijui nimeandaa, sijui nimefanya nini, lakini naweza nikafanya, kualikwa na alikwa sana, lakini naweza nikafanya vitu vikubwa ambavyo nikakushangaza kwa sababu jamaa anawezaje ku maintain hizo.
Umealikwa.
Pia tuna connection nyingi, mimi na watu wengi sana. Mimi naishi na watu vizuri, yani mimi nakaa na watu fresh, nilikotoka watu wangu wa Bongo Flava naishi nao vizuri, ma DJ, sijui watangazaji, deals ambazo tulikuwa tunazifanya, madoni, yani unajua zile, nilikuwa naishi nao vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi hainisumbui kuwekeza kwa sababu ya kazi ya Mungu. Naelewa hata Jux mwenyewe ni siku tunapanga budget akaniambia, "Da, wewe vipi hapo utatoboka mwanangu." Nikamwambia wewe unanisupport kipi? Ah, ngoja hapa mwanangu hapa nione tunafanyaje, ngoja ni didi hata na suti na nini. Kwa naye akapiga tafu vitu vingine ambavyo aliniwezesha.
Okay.
Unaelewa? Ya, lakini tulitoboka kweli. Lakini nafanya hivyo kwa sababu najua ninayempa ni Mungu mwenyewe. Sifikirii itarudi vipi, sifikiri, lakini najua nikiwekeza zaidi Mungu naye anawekeza kwangu. Unaelewa?
Yeah.
Ndio maana nasemaje, ukibarikiwa toa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na ukitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu naye pia atakubariki kazi za mikono yako, kwa sababu hii huduma ni ya kwake. Ninavyo invest hivyo, yule mtu mmoja ambaye tunamkusudia akaokoke au akabadilishwe maisha yake kwa namna yoyote, yaani atakasikiza wimbo akatoa tu mchozi, ujue ni Mungu anamhudumia. Kwa hiyo yule mtu Kwangu ni baraka yangu Mungu najua tu kuna namna fulani ananifungulia milango. Ndio maana unaweza ukute sina uwezo wa kufanya vitu vikubwa nikafanya sio vitu gani, lakini kuna namna Mungu huwaga anafungua mlango kila sehemu fulani panapofunga.
Okay.
Kuna sehemu fulani panafunga, Mungu anakufungulia huko. Kuna sehemu fulani wanazingua, Mungu anakufungulia. Kwa sababu na wewe huwa ukikaa usiku wa manane unaandika nyimbo ikabariki watu, Mungu anaona ile investment unayoifanya. Kwa mimi sioni hatari kuinvest. Hata ndugu zangu wana invest, unaona wanafanya ma live recording, wanatoa hela, wana watu, wana connection, wanafanya vitu vikubwa. Ile investment hawategemei kurudisha, wanategemea Mungu. Kuna namna tu Mungu atawabariki. Either Mungu atawabariki kwenye familia zao, waliooa atawabariki kwenye ndoa, wenye familia atawabariki kwenye namna fulani, kwenye kazi wanafanya biashara, wameajiliwa. Unaelewa? Mungu kuna namna Mungu anatengeneza connection hapo.
Okay, na sasa hivi tumeona vitu vingi huwa vinavunjika, wanasema sababu ya hela. Mimi nataka kufahamu kuhusu wewe. Ushawahi kuwa na management na ushawahi kuanza kuwa na management?
Love Music brand yenyewe ni management tosha. Zamani nilishaikuwa na sikuona kama wanakidhi vigezo vya kufanya niwe Walter. Tukasukumana ambapo tulisukumana, tukaishia hapo.
Nini hasa kilikufanya wewe break up na hiyo management yako ya zamani?
Sipendagi ujanja ujanja. Yaani mimi sipendagi mtu mjanja mjanja, yani kama sioni faida ninayoipata sasa why niendelee kukaa hapo? Mimi nataka tuwe na mtu ambaye tutaendelea kwenda international zaidi, tuendelee kuwaza mambo makubwa. Tusiwaze vishilingi kumi kumi vya digital ndio vitutoe roho. Hivyo ni hivyo, hiyo naona kama hatuwezi kufanya huduma hapo. Tutaisha kugombana, sisi ni watumishi, mnakaa mnakuwa sio vizuri. Hivi vitu vingi ambavyo tunakuwa wasanii tuna changamoto, nikaona ni studio, nikaona ni cameras, nikaona ni hizo mataa kufanya sijui photoshoot, yani hiyo management za gospel zingine zinahisi hivyo vitu ndio vikubwa sana. So nikaona okay, Mungu wangu hawezi kushindwa kunipa hivyo vitu. Nikafungua studio nzuri sana kubwa, nikanunua vifaa vyote vya production ya video, yani vipo vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo management ndio, yani ndio inabidi ishughulikie, nipeleke studio nilipie audio.
Inabidi vishughuli.
Mimi ni producer mwenyewe. Kwa hiyo sasa sioni haja tena kukaa na management aje kuni sio unani manage nini. Manager ambaye ninamtaka mimi aje tuwaze international, tuwaze ma event makubwa, tuwaze kwenda huko chaka tu chaka tukatangaze injili vizuri tu, twende nchi za watu, tutafute watu wakubwa, tutafute connection ambazo zita, Yesu unanielewa?
I understand.
Natamani management ambao inawaza miles away ambazo mimi sizifikiria. Mimi naona kwanza mimi kufika pale ni hapa, hebu subiri kwanza.
Siwezi.
Nitaweza lakini kwa mdogo mdogo sana. Ndio hicho kitu ambacho nataka. Lakini sio manager, yani studio vipi? Studio time, ndugu yangu. Mimi mwenyewe producer naweza kukaa nikafanya kitu, nikaita washikaji, yani studio za washikaji kibao. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye atakufanya value yako ipande zaidi.
Okay, na kwa sasa ikitokea labda kuna baadhi au kuna ndugu yako ama rafiki ama mdogo wako kakako anataka umanage ili afike at least hata hatua uliofika. Are you ready for that?
Mimi ni manage au nifanyeje?
Wewe ndo manage sasa.
Mimi nimeshasaidia vijana wengi, lakini sasa hizi nimestop kwa sababu nataka kusogea mwenyewe kwanza.
Kwa nini?
Nataka nisimame vizuri ili nitakapoanza kushika tena mkono wengine nitawasupport. Lakini support ambayo ninawapaga watu sasa hivi labda kwa sababu nina studio. Ya, tunakaga gharama fulani, lakini mtu anaweza akaja bana, bro labda mimi nina kiasi fulani, huyo mtu kama unamsupport sababu hajaweza labda kufikia 500,000. Unaelewa, labda bana nataka kuirekodi studio nzuri, hajafikia hizo gharama. Anakwambia bana mimi nina laki na laki. Unamsupport kwa sababu unaona kabisa nikifanya hiki kwa hii hatua aliyopo nitamuongezea hatua moja. Kwa hiyo ndio support ambayo naitoa sasa hivi, lakini watu wasije kabisa, haya ni asije mtu akasema kwamba wote nataka unimeja ni yeye asije, kwa sababu sitaweza. Mimi mwenyewe bado najitafuta, kuna sehemu nataka nifike. Unajua ukisimama ndio unaweza ukamuinua mtu aliyekaa, lakini na wewe ukikaa unataka umuinue mtu wewe umekaa, hauwezi uka sustain. Na hiyo kitu nimefanya sana afu imeniumizaga sana. Nilipata matokeo ambayo hayakuwa mazuri, kwa hiyo sitaki tena kufanya hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, bana, umeongea hapa kwamba wewe ni mume na you act like a father kwenye familia. Nataka nifahamu zawadi yako kubwa ambayo ushampa mpenzi wako, labda kwenye siku ya Valentine ama occasion yoyote ile.
Mimi wife bana huwa nampa zawadi mara nyingi sana. Nampa zawadi mara nyingi, kama ni ya kumtoa out, anapenda sana kutoka out, anapenda kula vyakula vizuri sana. Afu mke wangu anapenda kupendeza. So huwa napenda kumnunulia vitu ambavyo yeye ana kiu nacho.
Yeah, na kwa thamani, kwa fedha, thamani ipi ambayo ulitoboka ukasema hey, kweli hapa nimetoa zawadi ama hapa nimemgharamikia au hapa nimefanya kitu kikubwa kifedha kwa ajili yake?
Oh, sasa mimi ningekuwa kama wenzetu kule wa kutoa gharama ningetoa.
Unajua wenzetu wanaweza kukwambia bana, hii chain mwanangu hapa nimekula milioni 8. Kumbe 50,000 Kariakoo. Sasa hiyo inakuwa sio poa sana. Mimi siwezi kusema exact kwamba nimefanya kiasi fulani kwamba haya ni huyu jamaa, mtu anaweza kukujaji kwamba thamani ya mke wake na maana yani milioni 1 ndo alitoa. Hapana. Unajua tuna mabiashara mengine huko, unafungulia wife, unafungulia nani, kwa hiyo huwezi kuya account kwamba sometimes unajua kuna zile randomly unatoa tu.
Yeah, sahi.
Yeah, so nikisema ni count, si tuna miaka 5 sasa hizi, huenda nimetoa hela nyingi sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Lakini siku ile ya mara moja labda umekuta labda kiatu kinauzwa milioni 3.5, ukachukua ukaweka ba.
sasa huko kaka usinichunguze sana, hao ni akili.
Okay, nataka kufahamu kuna fahamu saizi kuna challenges nyingi ambazo zinatembea mitandaoni zinazohusu wimbo wako na wadada wengi sana Walter huwa na post challenge. Mmoja rafiki yangu naamini utakuwa unafahamu anaitwa Miss Navy. Ikipita siku Insta story hajaweka wimbo wako. Bwana. Itakuwa inoma. Ushawahi ku approach na shabiki?
Kuapproachiwa kivipi?
Anakutaka labda kimapenzi shabiki yako.
Wako wengi sana rafiki yangu. Yaani sio tu shabiki, hata kama sio shabiki wako wengi. Yaani hayo mambo ni kawaida sana kwa sisi wana waimbaji wa kiume. Hayo mambo ni yani hapa asija mtumishi yote akakudanganya kwamba hakuna watu wanamtongoza. Yaani hiyo ni kawaida sana kila sehemu. Hata wachungaji wa makanisani wanajaribiwa. Shetani yupo kila kona bro. So ni wewe akili yako sasa uanguke ama ufanyeje. Lakini hayo mambo yapo sana sana, tunayapitia ni kila siku.
Mara ya mwisho kutongozwa na shabiki?
Naweza kukwambia hata jana.
Kweli?
Yaani hizo message zipo sana, yani zipo tu yani, lakini yani kuna muda unamuonesha tu wife mnacheka, unamwambia tu Mungu akubariki.
Yeah, na wife hajai kumind wala kusema kwamba
Yeah. Anajua huduma ya mume wake, kwa hiyo hawezi kuwa na shida na hiyo. Yupo ndani.
Ishawahi kutokea kabla ya kuwa na wife kutoka na shabiki?
Kabla ya kuwa naye. Yaani kabla sababu hapo unazungumzia Samia sijaokoka hapo kaka. Sababu before sijawa na wife nilikuwa tayari mimi sipo kwenye wokovu kabisa.
Hey, sasa.
Sasa hiyo kaka tumesharuka sana hiyo kaka. Ndio maana Mungu alitubadilisha. Ya, mimi ni kijana mzee, mimi ni kijana na hayo mambo tumeyapitia. Unajua tunapokuja kumpa Yesu maisha, kuna vitu vingi sana tunakuwa tunaviacha.
Okay.
Lakini kama tulikuwa huko bado tumeshikiliwa na dunia, yani kuna matukio huwezi kuya escape.
Kweli kwa ikiruka DM shwa unaruka nayo mzee.
Hapana, sasa utaruka na ngapi mzee hapa?
Sasa kipindi hiko.
Hapana. Hiyo yani katika huo uchakalamu huko nakukatalia mimi sijai kuwa hivyo yani. Hiyo hapana, hiyo hapana.
Okay, ila ulikuwa yeah. Na ushawahi kuachwa?
Kuachwa. Nimewahi, nimeshawahi.
Ilikuwaje?
Hiyo zamani kaka, tuyaache hayo mambo. Hiyo kitambo.
Ilikuumiza moyo?
Of course kama umeinvest alafu mtu akakuacha kwa sababu hata zisizo na sababu. Yeah, of course unaweza kaumia. Hiyo najua wengi, yani kuumizwa tu. Hiyo wengi, yani hata mwenyewe umeumizwa kaka. Wewe mwenyewe mwana unenepi kaka, unafikia nini? Maumivu kaka.
Ni maisha bado tunajitafuta tunajipata.
Mnatumaga nyie tunajitafuta. Jitafuta wapi?
Tunajitafuta bado.
Hapana. Hapo ulipo kaka, mimi naamini una maumivu makali sana. Alafu nyie ndo mnaliaga sana.
Sisi
Yaani mnaomba mno, mnakuta unakaa mwanangu, yani unaomba Mungu, yani rebosa kale. Unakaa unaomba hapo mahusiano yangu baba, afu yakija unachagua.
mahusiano yangu baba. Hapa huyu.
Hapana, tumsikize tu, ni kumsikiza tu Mungu. Mimi nafikiri vijana tunapaswa kumsikiza Mungu. Ukitulia magotini kwa Mungu, ukitulia kwenye ibada, ukiwa ni mtu wa utulivu, msikivu, unasoma neno, Mungu utamuelewa zaidi, kwa sababu kwenye neno lake ndipo alipojaa maarifa zaidi. So kama vijana tunapaswa kuwa na utulivu, kwa sababu ukiwa na utulivu hayo mambo hayawezi kukusumbua sana.
Okay. Walter, nguvu ya kuokoka ulipata wapi? Tukizingatia saizi vijana ambao wako upande wa pili wanaamini huku hakuna baraka, huku hakuna nini. Ni nani hasa alikushauri ama ni nini hasa kilikupelekea Mr. Walter Chilambo ukaamua kusema huku naomba niachane napo, ni base na kwenye wokovu hivi sasa?
Wakati wa Mungu ukifika, huwa mambo yote yani Mungu akikuhitaji ukamtumikie kwenye huduma yake, hauwezi kumescape. So mimi naamini kabisa wakati wa Mungu ulifika na alihitaji sauti yangu ikamtumikie yeye na watu wakabarikiwe. Hiyo mimi ndio kitu ambacho huwa naamini kila siku. Kupitia mambo mengi, labda changamoto za hapa na pale. Of course ilikuwa changamoto nyingi, ujue tulikuwa kwenye makampeni kipindi cha 2015 before sijaokoka rasmi. So tumepitia mambo mengi sana. Unajua kuna muda unakaa unaona hivi Mungu amenitoa katika ili mchakato hili. Nimepona.
Yaani zile mishemishe zote za midnight, mnawekewa mawe barabarani, mnataka kupigwa risasi, mnataka kufanya nini, yani zile mishemishe kibao, unaona Mungu amenitoa huko. Yani da ilibidi nijitafakari sana, nikaona no. Na nikawa nasikia kabisa ndani yangu uzito sana wa kuendelea kufanya hiyo kazi. So niliamuaga tu niamue, nilimuomba Mungu anipe kazi ya kufanya ambayo nitakuwa na amani, na naamini Mungu akanichagulia njia nzuri, which is naiona ina matokeo makubwa sana, kwa sababu kule nilikokuwa na huku naona Mungu ameniheshimisha zaidi.
Okay, na okay. Tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo ulilivuka ukasema bana hapa bila mkono kama sio mkono wa Mungu hapa nisingevuka?
Mambo mengi tu ndugu yangu.
Moja.
Kuna maajali, kutekwa barabarani.
Ushai kutekwa?
Tulishawahi kutekwa tukiwa kwenye mambo haya ya makampeni.
Hem, tusimulie kidogo hapo kwenye kutekwa ilikuwaje bana?
No, hayo mambo hapana. Very sensitive, so siwezi.
Kwa mlitekwa mikono juu.
No, hatukutekwa mikono juu. Tuache tu, very sensitive hayo mambo. Kutafuta maisha, unajua zile tunatafutana tunapokuwa tunatafuta maisha pia. Wewe unapotafuta maisha kuna wengine wanakutafuta nyuma.
Okay.
Yaani wewe ili usifanikiwe, yani kuna watu wanakutafuta nyuma. So mambo mimi nimepitiaga vitu vingi sana bro. Usinione tu hivi kamwili haka, lakini tumepitia vitu vingi. Yani tunapoamua kumpa Yesu maisha na tumetulia, kuna muda unaamua tu kumpa Yesu maisha na utulie.
Mengine waachane nayo kabisa.
Unaachana nayo kabisa.
Okay, right. Na tunafahamu sasa hivi I'm Blessed ndio hiyo hapo imetoka, na next projects kwa Walter Chilambo tuzitegemee ni zipi sasa? Anaenda kuachia zile extended playlist zake video moja moja mpaka ziishe ama kuna
Sasa hizi nitaachia videos. Nimeachia Success, naangalia wimbo gani unapendwa sana na zipo tayari mshaziona. Nimeshoot sasa hizi kuna video 5. Success kumbuka ina nyimbo 7.
saba, yeah.
Kwa ujue video 5 tayari zipo.
Oh.
Kwa nazipa tu time, ujue bado Success iko trending bado.
Yeah.
Na ni 1 month.
Sahi.
Unaweza ukahisi kama ina wiki mbili, lakini tayari ni mwezi mzima na ina zaidi ya viewers ya watazamaji 800,000 ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia target yangu ambayo nilikuwa nimeidhamiria ilitimia.
Imetimia.
Kwa sababu shida yangu ni wapate watu wahame kidogo, wamheshimu Mungu. Kwa hiyo naona nimefanya vizuri na zingine zinafuata ni video, watu wasubirie ma movie tu. Safari nimeamua kidogo kubadilisha mtindo wa video.
Movie time.
Ni ma movie time, ni ma series. Unajua nimezoea kuvaa tu suti twangu fulani. Watu wamezoea, so tuachie tena vijana. Unajua sisi tunakuwa tuna ukiwa kioo kuna namna unawaonyesha watu unavyokwenda, wanabaki na mtindo wako, wewe unahamia upande mwingine. So na visuti vyangu nimezoea kuvivaa. Sasa hizi unaona vijana wengi wanavaa, watu wengi wanavaa. Kwa hiyo
Umeamua baki navyo.
wacha wacheke navyo, mimi nahama sekta tena, nahamia huku nako huku tena wakiona wanaweza kufanya, tunakuja. Unajua ukiwa brother, ukiwa umefanya kitu fulani ni vizuri. Hata sisi tuna watu tunawatazama, unaona yule pale kapiga, na mimi naambia nipige kitu kama hichi. Unaelewa? Yeah, ndio hivyo.
Una role model yote kwenye muziki ambaye anakuinspire, ambaye labda unamtizama na nini?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Benjamin Dube huko South Africa.
Okay.
Pastor huyo. Huwa namtazama sana, lakini role model wangu mwingine ni pastor wangu tena. Pastor Huruma Nkone, mchungaji wa VCCT Church ambako mimi naabudu zaidi ya miaka 7 sasa tunaenda. Yani huyo ni role model wangu sana. Yani nikimtazama kuna muda unaona unapata hasira ya kumtumikia Mungu, yani kuna vitu yani unajengwa. Na yule jamaa pia yule Benjamin Dube ni mwimbaji mzuri sana, afu pia ni producer kama mimi. Yani yule jamaa sasa huwezi amini, yule jamaa ndo alinifanyaga mimi nijifunze production sasa.
Benjamin Dube.
Kwamba huyu jamaa huyu anaimba hivi afu anaimbaga muziki yangu ile ya kupoa, unajua eh?
Bwana.
Yeah.
Taratibu.
So ni mtu ambaye namtazama sana, yani naangaliaga lifestyle yake, anavyoishi na watoto wake, yani maisha fulani noma sana.
Leo unaambia role model lazima umfuatilie, na wewe umemfuatilia sana.
Of course. Yani namfuatilia sana, yani ndo alinifanyaga mimi ninunue vifaa vya studio, ninunue nini, naona kabisa okay, kumbe mambo yanawezekana, unaweza ukapiga vitu fulani afu kawa mtumishi afu yani wewe mwenyewe noma, yani hivyo.
Okay, na kitu gani ambacho Walter Chilambo ushawahi kuvaa ambacho kina bei ya juu sana?
Mimi viatu nazingatia sana mzee.
Okay. Kiatu chako unaweza kuwa unanunua kiatu cha shilingi ngapi?
Yani viatu. Na kiatu nishainunua 250,000. Yaani hiyo ndio ilikuwa bei kwa maisha yangu jamani. Kuna watu wengine najua wananunua mpaka milioni. Kwa maisha yangu yani hicho kiatu kilikuwa ni noma. Yaani so viatu vyangu vingi sana mimi napenda kuinvest kwenye viatu. Yaani napenda sana viatu. Yaani miraba kali, nini, kiatu kizuri, yani hivyo, suti, suti nzuri 300,000 na kwenda mbele. Yaani hivyo, yani suti kali. Yaani mimi napenda vitu vizuri. Saa Wewe unaona mkwaju.
Mkwaju shilingi ngapi mzee?
Kwa hiyo unavyotazama unaonaje?
Mimi nitasema, watasema nimekuzidishia.
Kwa sababu hiyo ni gold.
Bana, zoom bana kabisa tuone hii ni gold. Hizi nazionaga kwenye movie series zile za Kimarekani bana.
Si unaiona hii saa mzee, yani tena nyewe mmeikuta ndo nimetoka kuagiza by the way.
Okay.
Nimetoka kuagiza muda sio mrefu, nililetewa hapa delivery, niliagiza somewhere.
Bana.
Yeah. So ni saa ambayo yani unaelewa?
Yeah, bana, na ina spare yake.
Imetoka huko imekuja iko safe. Vitu vyake vipo hivi, ukitaka kuongeza nini hivyo vitu vyake.
Yeah.
Lakini kinakuja kitu fulani kizuri.
Walter, unatumia gari gani?
Mimi ni model Wish.
Wish ni model.
Yeah.
Na what's your dream car?
Anapenda Mercedes Benz latest.
Series. Ukiwa umepoa pale. Zile ndefu hizi za nani?
Anapenda ndefu.
Zile ndefu zile.
Napenda ndefu lakini pia hata hizi kama unapata, lakini mradi Mercedes napenda. Yani napenda hapo kuanzia 40 million kwenda mbele. Yani napenda ndinga fulani hivi.
Hatari.
Yani gari fulani ambayo yani ukiwa nayo yani I say
Kitu gani ambacho hakikosekani kwenye gari ya Walter Chilambo kwamba hii gari ni Walter Chilambo? Kitu gani ambacho hakikosekani?
mzee sijui hata nini nikwambie. Sijui nikwambie nini. Kitu ambacho hakikosekani.
Yani lazima ukizingatie kiwepo kwenye gari.
Oh, mzee miwani.
Okay.
Lazima ukute miwani kwenye gari yangu. Yani hata pea 4 utakuta.
Ah bwana.
Utakuta miwani pia ipe, yani ya tofauti tofauti. Yani hata pea 4 utakuta. Yani miwani lazima ukute kwenye gari. Nilikuwa napenda pia na perfume, lakini nilikuwa napenda pia biskuti. Sometimes mimi natembea tembea sana, mvivu kula. Kwa hiyo biskuti biskuti hivi.
Ndio maana mwili kidogo.
Mimi nimedunda kaka. Vitu biskuti biskuti. So, napenda yani. Kwa hiyo lazima uvikute vitu kama hivyo kwenye gari yangu, lazima uvikute. Yeah.
Okay. Yeah. La mwisho kabisa la kuambia vijana ambao wanakutazama hivi sasa, tunafahamu kuna watu wengi sana ambao ndoto yao labda ni kutokea kupitia muziki. Wanaamini kwamba kipaji wanacho, ila bado tu wanaita ndio ile kwamba kujitafuta, bado wajitafuta na wanaamini ipo siku watajipata. Unawaambia nini vijana hawa?
Kwanza ni kuwa na utulivu wa akili. Najua ukiwa na mambo mengi, macho yakiwa yanatazama mambo mengi na akili pia ikiwa inawaza vitu vingi, hauwezi ukashika jambo moja afu likakutoa. Kwa lazima pia kama una maono, cha kwanza lazima maono yako mkabidhi Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ukimpa maono yako, mawazo, akili, fikra zako, target zako zinakuwa very safe kwa sababu zinakuwa ziko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Tofauti na nikikupa rafiki yangu hapo, unaweza hata ukanichezea akili tu ndugu yangu kawahi kufanya wewe. Na tuache pia kuwa na tuwe na misimamo na kitu ambacho tunakitaka. Let's say mimi ni mwimbaji, lazima niwe na misimamo na nikipende hichi kitu. Lazima niwe creative kila siku, najaribu kubuni kitu kingine. Lazima niwe mbunifu kwenye uandishi. Lazima nimsome Mungu vizuri na nimuelewe, na pia ni relate na maisha ya watu na Mungu anataka nini na niwafikishie ujumbe vipi watu. Kwa lazima niwe creative. Lazima nipende hicho kitu na kukiheshimu. Lakini hatuwezi kufanya hivyo vitu vyote bila discipline. Kwa lazima tuwe tuna discipline pia. Ukiwa na discipline na vitu vyako utaviheshimu sana. Yaani utajiwekea mikakati kwamba natakiwa nifanye hivi, hatua fulani niwe nimesogea, lazima nifanye hiki na hiki. Lakini pia lazima tukubali mchakato. Vijana wengi hatupendi kukubali michakato, tunapenda kuteleza slope tu chwa. Yaani unataka kutokezea tu kule, yani wewe ni wa, yani tayari umewaka. Hatupendi mchakato, tuna hatua, kuna hatua, kuna hatua za kufikia mafanikio. Ndio maana ukijenga nyumba kwenye bahari ambayo tu utaweka msingi wake ni wa mchanga, siku upepo ukivuma ujue kabisa hiyo nyumba inashuka.
Okay.
Kwa kumbuka, utafikisha juu nyumba yako vizuri, itapendeza, lakini upepo ukija itaiangusha, na ukishuka kwanza kupanda tena ni shughuli nyingine. Kwa lazima uhakikishe umeweka msingi wa mawe, mawe ya kutosha, umehakikisha zege limekolea na hujachakachua mchakato wa kuifikia nyumba hiyo ambayo unajenga. Nyumba ambayo ni maono, ni mafanikio, jitihada zako hizo effort ambazo unaziweka, yani zinatakiwa ziwe za kumaanisha. Hizo tu ndio kitu ambacho naweza. Lakini maombi, ibada, kupenda ibada kwa dini zote, mtu yoyote tu kupenda ibada. So sio lazima uwe mwanamuziki, unaweza kuwa uko kazini, mwanafunzi, familia, wewe ni baba ama ni mama ama ni kwenye ndoa, lazima kuwe kuna hivyo vitu. Kuna ya, lakini pia ni kumpenda Mungu sana. Ukimpenda Mungu utapenda watu wengine, ukimpenda Mungu utajipenda mwenyewe. Ukimpenda Mungu utapenda wazazi, utapenda marafiki. Mungu pia atakuletea watu wazuri. Yeah. Lakini mbali na yote, tusiache kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho tunakifanya.
Na kuoa pia.
Hiyo sasa ni neema ya Mungu. Si kuoa si mchezo tu, unaweza ukatoka tu hapo ukatafuta mke ukaoa.
Okay. Wewe unazingatia vigezo gani wakati unatafuta mke wako kuoa?
Kwanza unajua tunakuwa tuna mapendekezo kwamba mimi natamani mwanamke wa aina fulani. Lakini Mungu pia naye ana njia zake. Mungu pia naye anataka utulie magotini pake ili akupe yule mke ambaye anatoka kwake, ambaye ni mke anatoka kwa Bwana. Naamini kama mke mwema anatoka kwa Bwana, basi hata mume bora na mwema anatoka pia kwa Bwana huyo huyo. Kwa hiyo utakapokuwa karibu na huyo Bwana, atakupa tu amani ya mwanamke ambaye unamtaka. Unaweza kama ukakutana naye kwenye sehemu hata chafu kabisa, lakini kama ni kusudi la Mungu, ndio maana mnaletwa ndani na mtabadilishana, yule mtu atabadilika. Kwa haijalishi mtu wako unamkuta katika mazingira gani. Ya, usije ukajidanganya ukafikiria labda wake wema sana ndio wapo kanisani. Utachemka bro.
Okay.
Mtumikie tu Mungu, atakuonyesha mke mwema popote anapopatikana. Wewe ndio utampeleka kanisani au Mungu mwenyewe atawaleta kanisani na atawafanya muwe chombo chake kizuri na mtampokea Yesu.
Unaamini kwamba mwanamke mwenye anaweza akawa na bad rough, ambao maisha yake ya zamani alikuwa bad rough na nini, akabadilika na akakufaa akawa mke mwema kabisa?
100%.
Okay.
100%. Tuseme mfano Yesu Kristo alipokaa na alipoenda kwa nani? Kwa Zakayo. Akaenda kukaa kwa ajili ya
Unamaanisha? Ndio.
Yesu Kristo alipoenda kwa Zakayo kwa ajili ya kupata chakula cha jioni, alikuja na kaja kahaba mmoja pale. Akalia, akambusu, akamfuta miguu yake, akamuosha miguu yake kwa machozi. Kwa hiyo aliomba ile toba ya ndani. Kwa hiyo yule, kumbuka, ameshatumika na watu wengi wanamdharau, wanamchukulia hivyo kwa sababu ndio picha ambayo yeye amejijengea. Lakini yule yule akakutana na Yesu Kristo, akamsamehe dhambi zake. Na ina maana yule akisimama, amesimama. Utamkuta mbinguni bro, kwa sababu yule mtu amesamehewa dhambi zake. Kwa hiyo yule mtu, kumbuka, narudi kwenye swali lako, umesema kwamba unaweza ukamkuta huko mtu mchafu na akawa vizuri kabisa, akawa mke mzuri ndani. Si kila mchafu ni mchafu, wengine wachafu kwa sababu wameumizwa, imewapaswa tu wafanye vitu vingine kwa ajili ya kutafuta maisha yao, lakini si kwamba wao unaowaona wewe unaowahisi wachafu ni wachafu hivyo wewe unavyowatazama kwa macho. Wengine wanaweza akawa wazuri na wasafi kuliko wewe ambaye unajiona msafi. Yeah.
Period. Bana, special thanks kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa interview yetu. Huyu alikuwa ni Walter Chilambo, na of course naamini kwa yale ambayo ameongea una mambo mawili au matatu ambayo umejifunza kutoka kwake. Mimi naitwa MC Peter Sawe, nyuma kamera alikuwa Msomali Kid, lakini kama hujatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na YouTube. This is the right time ladies and gentlemen. Unaweza ukatufuatilia huko kwa jina la Pazia TV. Mimi naitwa Peter Sawe. Check you next time.